Kupitia AGS Barakoa Challenge leo mabalozi watatu wameingia mtaani kwa ajili ya kugawa zawadi. Mabalozi hao ni Masanja Mkandamizaji, Shilole pamoja na Goodluck Gozbert ambaye ni msanii wa nyimbo za Injili, na leo wamefika katika sehemu ya hapa Makumbusho kuwaona wamama wa mamalishe na kuweza kuwapatia zawadi. Ni zawadi gani tunaye Masanja? Kaka, kwanza hongereni.
Nashukuru sana video, asante sana, nashukuru sana.
Mwingine itamtatiza kidogo kujua AGS Barakoa Challenge ni ikoje na kwa nini mabalozi hao watatu na kwa nini hapa leo.
Okay, jambo la kwanza sisi tumekusudia kurejesha kwenye jamii yetu. Kama ambavyo unajua, tuna watu wetu wengi ambao wana mahitaji ya vitu, wangetamani kuwa na vitu ambavyo pengine hawezi kuafford kununua. Kwa hiyo sisi tukasema kwenye kidogo tulicho nacho tukisaidiana na marafiki zetu wanaotusupport tuje turudishe kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana ukaona AGS Barakoa Challenge leo iko Makumbusho. Tunachokifanya hapa sisi tunakuja hapa kuweza kujitolea. Sisi hapa hatufanyi biashara, tunakuja kuwasaidia watu wetu na ndicho kitakachokuwa endelevu wakati wote. Unavyoiona neno AGS ni always joyful service. Yani joyful ni ile huduma ambayo unaitoa watu wanatabasamu. Tunawapa smile watu wengine. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho kimetufanya tuweko hapa, na namshukuru Mungu kwa ajili ya mabalozi wenzangu ambao tunasaidiana ambao ni Goodluck Gozbert, Jimmy na Shilole, na wanajitoa kwa ukweli kama ambavyo unaona kuja maeneo kama haya ya stendi. Mtu mwingine angesema no, mimi naenda hapo kujicholesha na nini nini, lakini wanajitoa, tunakuja tunafanya hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yao.
Mmetoa ndoo ngapi na sabuni ngapi kwa haraka haraka na barakoa?
Actually tumekuwa na ndoo kama 90, lakini tumekuwa na barakoa kama 500 na tumekuwa na sabuni pamoja na sanitizer. Sina hakika wamegawa box ngapi kwa sababu tuna box za kutosha, sijui kama zimeisha, lakini nimeona kama kuna box nyingine inarudi ndani kutokana na mpangilio vile ambavyo huko. Na kwa sababu leo ni siku ya kwanza, imekuwa kama ni fundisho kwetu kuona vile ambavyo tutajipanga vizuri kwenye round 2 wakati wa ugawaji, kwa sababu kama unaona tulikuwa tunaelemewa, sio? Na sisi tuko tu mabalozi wachache, na tuna hakika round ya pili tutakao tukaona gawa next week tutajipanga vizuri zaidi ili kuona mnaweza tukawapa watu kwa nafasi na kila mtu akapata.
Haijaishia hapa, round 2 inakuja na ni next week. Watazame hawa mabalozi wakifunguka, ambapo ni Goodluck Gozbert pamoja na Official Shilole.
AGS imeamua kusema atalena pesa hata shilingi 100.
Yes.
Ndio maana unaiona imeandikwa AGS Barakoa Challenge.
Challenge. That's good.
Kwa hiyo yes, ukikutana na hii kitu wewe ujue kwamba hutakiwi kuuziwa.
Yes.
Unatakiwa upate bure. Na sisi kama mabalozi wenu tuko hapa tunahakikisha kuwapa Watanzania wenzetu ambao hawawezi kujikimu, tunawapatia bure kabisa hivi vifaa vyote tunavyoviona hapa.
Lengo kubwa ni kusaidiana, kushikana mikono pale ambapo tunakuwa tunaweza, sio kwa sababu AJS tunaweza basi tunategemea challenge ikaachwe kwetu. Tunategemea kwamba baada ya hii kitu ambacho tunaenda kukifanya, basi kila mtu ambaye atapata nafasi ya kuona, kusikia au kukutana na taarifa kama hii, basi atakuwa ni sehemu. Unaweza kufanya hata wewe mwenyewe binafsi ambaye unanitazama sasa hivi. Kwa hiyo take your time, unaweza kununua hata ndoo moja, unaweza kupata nafasi. Unajua kuna wakati mwingine hizi barakoa ni expensive, sio kila mtu anaweza. Wengine tuna kumbukumbu kwamba kitu kama hiki ndio mlo, ndio pesa ambayo mtu anaweza kuingiza kwa siku na familia ikagawana hapo hapo. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuafford kununua at least barakoa mbili tatu, pale sehemu huwa unaenda kupata chakula, basi mpelekee hata yule mama pale. Una uwezo wa kuafford kununua ndoo. Unajua tunasikia tu ile bwana tunawe maji na nini, lakini unakuta mtu ndoo kama ile pale ndo anaitumia kwa ajili ya kufanya maji yake ya kunywa, biashara zake zote zinategemea pale.
Kuweka maji ya kunywa.
Kwa hiyo ili kumsaidia ni vizuri pia kama Watanzania wote kwa ujumla tukachukua hii challenge kama ya kwetu, sio kwa ajili ya wale ambao unaona hapa kama mabalozi. Naamini ni kwamba kila ambaye anapata nafasi ya kuona hiki kitu, yeye pia kwa namna moja au nyingine ni balozi. Kwa nafikiri hao wamezungumza mengi sana, na tuko wengi, hawa ni wachache tunawaona hapa.
Yes.
Sisi ni mabalozi, lakini wewe pia ni balozi. Fanyika kuwa sehemu ya ubalozi huu mkubwa ambao lengo lake kubwa ni kumsaidia kila Mtanzania kupambana na kile ambacho kinaendelea kwenye taifa letu. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kununua, iwe ni sanitizer, iwe ni hand wash, iwe ni ndoo, basi fanya hivyo kwa ajili ya ndugu yako, rafiki yako, yule mama ambaye unakula pale, unamwachia pesa kwa ajili ya chakula, msaidie pia kwa ajili ya wenzako wengine wengi.